Naitwa Mhandisi Dutu John Masele, ni meneja wa wakala ya barabara mkoa wa Manyara. Niko hapa kuelezea mafanikio ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa wa Manyara una mtandao wa barabara wa jumla ya kilomita 1657. Kati ya kilomita hizo barabara kuu ni kilomita 207 ambazo zote zina lami na barabara za mikoa zenye lami ni kilomita 51. Hivyo kufanya barabara za mkoa wa Manyara zenye lami kuwa kilomita 257 na zilizosalia kilomita 1450 ni kilomita za kiwango cha changarawe na udongo. Pia mkoa wa Manyara una jumla ya madaraja 235 inayoyahudumia. Madaraja haya na barabara hizi ziko katika hali nzuri, zinapitika wakati wote wa mwaka. Sasa napenda kutoa mafanikio ya awamu ya sita ndani ya miaka hii mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naanza na miradi mikubwa ya kitaifa ambayo inatarajiwa kufanyika katika mkoa huu wa Manyara. Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi ilitoa kibali kwa TANROADS kuweza kutangaza miradi saba ya kitaifa. Katika miradi hiyo saba, miradi mitatu iko katika mkoa wa Manyara. Miradi hiyo itatekelezwa kwa kushirikiana na wabia kwa huu mfumo wa sasa ambao ni EPC plus Finance. Mradi wa kwanza ni mradi ambao uko katika wilaya ya Kiteto, ambapo mradi huo utaanzia Handeni Tanga, utakuja Kiteto, utaenda Chemba kwa maana ya Dodoma na utaishia Singida kwa Mtoro. Katika mradi huo mkoa wa Manyara una jumla ya kilomita 120 ambazo zitajengwa kwa mfumo huo wa EPC plus Finance. Mpaka hivi sasa mkandarasi amekwisha patikana na amekwisha saini mkataba, hivyo kazi inaweza kuanza muda wowote, maana yuko katika maandalizi ya kuanza kazi. Mradi wa pili ambao utatekelezwa katika mfumo huu wa EPC plus Finance ni mradi ambao unaunganisha mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara na mkoa wa Arusha kwa maana ya Arusha Kibaya Kongwa. Mradi huu mkoa wa Manyara una jumla ya kilomita 333 ambapo itaanzia katika wilaya ya Kiteto sehemu inaitwa Dosidosi, itakuja Kibaya mjini, itatoka hapo itakwenda Simanjiro na Simanjiro itakwenda Arusha sehemu inayoitwa Losinyai. Hivyo ukiangalia hapo utaona kwamba mkoa wa Manyara una jumla ya kilomita 333. Mradi wa tatu ni mradi ambao utatoka Karatu kwa maana ya Arusha, utakuja Mbulu, wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara, itakwenda Singida na Singida itakwenda Maswa. Hivyo utaona kwamba katika mkoa wa Manyara katika barabara hii ya Karatu Mbulu Haydom Sibiti mpaka Maswa ina kilomita 63. Kwa maana ya kwamba barabara hii inayounganisha Karatu na Manyara mpaka mpaka wa Singida ina kilomita 113. Hivyo kilomita 50 tayari ziko kwenye utaratibu wa ujenzi, ambapo kilomita 25 kutoka Mbulu mpaka Galibabi mkandarasi yuko site na anaendelea na kazi. Halafu kilomita 25 kutoka Labai mpaka Haydom mkandarasi amekwisha saini mkataba na yuko kwenye maandalizi ya mwisho ya kukamilisha taratibu za kimkataba ili aweze kukabidhiwa uwanda wa kazi na kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo utaona katika barabara hii ya Karatu, Mbulu, Haydom, Sibiti mpaka Maswa, kilomita 50 tayari zitajengwa kwa fedha za ndani ambazo Mama Samia ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha elekeza na wakandarasi wamekwisha kuanza kufanya kazi. Faida ya miradi hii, ukiangalia huu mradi ambao unaanzia Handeni kuja Manyara kwa maana ya Kiteto mpaka Chemba Dodoma na kwenda Singida kwa Mtoro, utakuwa umefungua fursa za kiuchumi, kwani barabara hii inakwenda kuunganisha uchumi wa kanda ya Ziwa, nchi za Burundi, Rwanda, Uganda kwa kutumia bandari ya Tanga. Na pia barabara hii iko sambamba na mradi ule wa bomba la mafuta. Kwa hiyo utaona kwamba itakapokamilika katika ujenzi wa kiwango cha lami itakuwa ni faida kubwa sana kiuchumi katika taifa letu hili la Tanzania. Mradi huu wa pili wa Dosidosi mpaka Arusha kwa maana ya Losinyai utaunganisha wilaya ya Kiteto, wilaya ya Simanjiro na mikoa ya jirani ya Arusha pamoja na Dodoma. Ukiangalia kwamba uchumi wa maeneo haya, watu wa Simanjiro na Kiteto wanategemea sana mifugo, ni jamii ya kiufugaji, pia ni wakulima. Hivyo utaona kwamba barabara hii ikikamilika, uchumi utakuwa mkubwa kwa taifa na pia kwa mtu mmoja mmoja, kwani mifugo itasafirishwa, mazao ya mifugo yatasafirishwa, pia mazao ya kilimo yatasafirishwa katika nchi ya Kenya na sehemu zingine za Tanzania. Na barabara hii ya Arusha Kibaya Kongwa, hii barabara ya Karatu Mbulu Haydom Sibiti itafungua fursa za kiuchumi, maana itakuwa ni rahisi sana mtu kwenda hifadhi ya Ngorongoro na Serengeti kwa kupitia barabara hii. Hivyo utaona kwamba watu wa kanda ya Ziwa wanaweza kwenda kufanya utalii, pia mazao yanayolimwa ukanda huu ambayo ni kitunguu na mazao mengine yanaweza yakasafirishwa kwa haraka kutoka katika mkoa wa Manyara na kwenda katika mikoa ya Tanzania pia na nchi jirani za Kenya. Hivyo tumpongeze Mama Samia ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona namna ambavyo anakwenda sasa kuufungua mkoa wa Manyara. Maana katika huu mradi nilioeleza awali kwamba ilikuwa ni miradi 7, lakini kilomita 515 zitafanyika katika mkoa huu wa Manyara. Hapa nilipo tumesimama katika pembezoni mwa bonde la Ufa ambapo kuna barabara hii ambayo inaunganisha wilaya ya Mbulu na wilaya ya Babati kwa maana ya makao makuu ya mkoa wa Manyara. Barabara hii inapita pembezoni mwa bonde la Ufa kama unavyoona. Serikali ya awamu ya sita imeamua kuondoa changamoto hii iliyoko ya watu wa Mbulu na Babati ya kuto kufika au kwenda katika maeneo husika kwa tabu. Barabara hii pindi mvua inaponyesha inakuwa haipitiki, inapitika kwa shida, kwani inapita kwenye miteremko mikali na miinuko mikubwa. Serikali ya awamu ya sita kwa kuliona hili kwa mara ya kwanza imeweza kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha zege kilomita 3. Hapo awali fedha zilikuwa zikitoka kwa meta 100. Sasa ungeona kwamba tungelichukua miaka mingi kuweza kukamilisha ujenzi huu, lakini maamuzi sahihi ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kutenga kilomita 3 kuweza kuujenga mlima huu yameleta mafanikio makubwa sana.
Wananchi wanashukuru sana kwa hatua hii. Hivyo kukamilika kwa hizi kilomita 3 katika eneo korofi katika mlima huu wa Magara itasaidia sana na itafungua uchumi wa eneo hili, na wananchi wa Mbulu watasafirisha mazao yao kwa haraka zaidi. Na pia barabara hii inasaidia sana katika swala la utawala, maana makao makuu ya mkoa wa Manyara ni Babati, na ukiangalia Mbulu barabara ya kwenda Babati ndio hii. Hivyo yatasaidia sana swala la utawala na usalama. Pia katika barabara hii namshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 12 kwa ajili ya kujenga daraja la Magara. Ule mto ulikuwa na changamoto kubwa. Pindi cha masika watu wa Mbulu kwenda Babati ilikuwa haiwezekani, mpaka wasubiri maji yapungue au yaishe katika mto, ambapo inachukua takribani wiki nzima au wiki mbili. Lakini sasa wananchi wa Mbulu wanapita vizuri bila shida yoyote kuelekea Babati.
Kwa majina naitwa Engineer Grayson Grad Ndiamkama, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo TANROADS Manyara. Hapa tulipo ni daraja linajulikana kama daraja la Magara ambalo liko umbali wa kilomita 21 kutoka barabara kuu iendayo Arusha, eneo la Mbuyu wa Mjerumani. Daraja hili ni kiungo muhimu sana kiutawala, kwani linaunganisha wilaya ya Mbulu na makao makuu ya mkoa ambao ni Babati. Pia kiutalii, daraja hili linaunganisha hifadhi za Tarangire na Manyara kupitia Mayoka. Lakini pia kiuchumi, daraja hili linaunganisha mashamba makubwa ya mahindi, miwa na mpunga yaliyoko upande wa pili wa mto. Inaunganisha na masoko ambayo yapo Babati, Arusha na maeneo mengine ya nchi. Kwa hiyo kukamilika kwa daraja hili kumekuwa kichocheo kikubwa sana kiuchumi kwa mkoa wetu pamoja na taifa kwa ujumla. Kama mnavyoona hapa, hii ndo ilikuwa njia ya awali ambayo magari yote yalikuwa yanapita kabla ya kutengenezwa kwa daraja jipya la Magara ambalo liko katika upande huu. Kwa hiyo hapa ndo ilikuwa njia ya awali, tukitoka Babati kupandisha Mbulu tulikuwa tunapita eneo hili. Kwa kama mnavyoona hapa, eneo lote hili kipindi cha mvua maji yalikuwa yanajaa kote huku. Yalikuwa yanazagaa yanajaa kote huku. Kwa hiyo mvua ikinyesha ikawa kubwa inakuwa sio rahisi kwa magari kuvuka. Na wale ambao walikuwa wanajaribu kuvuka, magari mengi sana yameharibika hapa kwa kunywa maji. Ilikuwa inabidi wasafiri na wasafirishaji na kila aina ya gari zisubiri kwa masaa mengi au hata kwa siku hata zaidi ya mbili, wasubiri kwanza maji yapungue ili waweze kuvuka.
Mimi kwa majina yangu naitwa Bwana Jacobo Bilikuli Elias, Mheshimiwa diwani wa kata ya Magara. Nimpongeze sana rais wetu wa awamu ya sita, Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na vile vile nimpongeze sana meneja wetu wa TANROADS mkoa wetu wa Manyara, ni msikivu, kazi anaifanya. Hata ukimpigia simu masaa yote, hata usiku anapokea, anafanya marekebisho. Kwa kweli mvua za mwaka huu zilikuwa ni kubwa, lakini kwa msimu huu sisi kwa wilaya yetu ya Babati vijijini, hususan mkoa wa Manyara, hatukupata shida. Kwa hiyo meneja wetu ni msikivu, kila nikizungumza naye anafika. Kwa hiyo msimu wote hatukupata shida. Kwa hiyo mimi niendelee kupongeza sana barabara yetu sasa imekuwa nzuri, daraja ni zuri na wananchi wanalitunza vizuri. Na sisi viongozi wa kata hii tumelisimamia. Nashukuru nyinyi mashahidi, mnaona haya mandhari kwa sababu ya uongozi shupavu.
Daraja hili la Magara limeweza kutusaidia mambo mengi sana, haswa kuvuka watoto wa sekondari kwenda shuleni. Ilikuwa linahatarisha, wengine wanabaki nyumbani hawapati masomo kwa siku ya mafuriko. Kitu cha pili tena kimetusaidia sisi kuvusha mazao, mahindi, mboga mboga, mazao kama matunda, kama malimao kama haya. Yalikuwa yanaliwa tu na manyani, hatupati biashara wala hatupati kitu chochote. Malimao haya yalikuwepo tu yanadondoka chini, lakini kwa sasa tunafanya biashara, wanatoka watu wa Arusha wanapita kwa Urahisi zaidi. Kwa kweli tunashukuru sana sana. Na swala lingine kuwekewa taa hapa, ili daraja ni refu na kilomita kadhaa. Kwa hiyo hata vibaka hapa sasa hivi ni hamna, lakini kipindi cha nyuma kulikuwa kuna vibaka. Mtu akivuka maji hajamalizia, mtu kakimbia na pochi. Kwa kweli daraja hili limesaidia sana.
Magari ilikuwa ni shida sana kipindi cha mvua hapa kupita siku 2 mpaka 3 unasubiria maji yaishe. Umeona upana wa mto ulikuwa unajaa wote. Watu wanasubiri mpaka siku 3 2 ili maji yaishe ndio waweze kuvuka. Kwa hiyo kutengenezwa kwa daraja kule kumesaidia na kumetupa nafasi kubwa sana. Mzunguko mkubwa sasa hivi umekuwepo kwa sababu ya ile barabara kule. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kututengenezea daraja pale.
Pia katika uongozi huu tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Isidori Mpango alipokuja kulizindua daraja la Magara, alielekeza TANROADS kupitia Wizara ya Ujenzi iisanifu barabara hii na kuijenga kwa kiwango cha lami. Mpaka hivi sasa usanifu umekwisha kamilika na mhandisi mshauri anaendelea na kuangalia au kufanya uthamini katika mali ambazo zitaathiriwa na mradi huu. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuiangalia au kuuangalia mkoa wa Manyara kwa jicho la kipekee, kwani ameweza kutenga fedha kwa ajili ya usanifu wa barabara mbalimbali ili nazo ziweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Ukiangalia mkoa wetu wa Manyara na wilaya ya Kiteto na Simanjiro, barabara hii ambayo inaunganisha wilaya hizi mbili na makao makuu ya mkoa kwa maana ya Babati, hii inapita mahali panaitwa Singe, Galapo, Kimotoloko, Ngopito, inaenda kukamata barabara ya Arusha Kibaya Kongwa. Hivyo barabara hii inapita pembezoni mwa mbuga za taifa Tarangire na Mkungunero. Unaona kwamba barabara hii ni ya muhimu sana katika uchumi huu wa taifa letu na kwa mkoa kwa ujumla, kwani watalii watatoka Babati wataelekea Mkungunero na Tarangire. Pia barabara hii ni muhimu kwa maana ya kiunganisho muhimu katika mkoa huu wa Manyara kwa maana ya Babati na wilaya Simanjiro na Kiteto, kwani barabara hii kama haipitiki mtu atalazimika aende Arusha ndio aweze kuingia Simanjiro, au atalazimika apite Kondoa kwa maana ya Dodoma ili aweze kwenda Kiteto. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili aliweka fedha kwa ajili ya kufanya usanifu wa kina kwa ajili ya kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Pia Mheshimiwa Rais ameweza kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Dareda Dongobesh kwa kiwango cha lami. Kwa sasa mpango uliopo ni kwamba katika barabara ya Dareda Dongobesh yenye kilomita 60 itaanza ujenzi wa kilomita 7 kutoka Dareda Center mpaka Dareda Mission. Mkandarasi amekwisha patikana na mkataba unatarajiwa kusainiwa muda wote kuanzia sasa. Pia kilomita zilizosalia zile 53 zimetangazwa, ziko katika hatua ya manunuzi kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami. Pia katika swala la usanifu ameweza kutenga fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Mogitu Haydom. Barabara hii ikumbukwe ni muhimu sana katika uchumi wa mkoa wa Manyara na taifa kwa ujumla, kwani inapita katika mashamba ya ngano yaliyoko Basutu na yaliyoko Mogitu. Kwa kufanya barabara hii kuwa kwa kiwango cha lami, mazao ya ngano yanaweza kusafirishwa kwa urahisi kutoka maeneo hayo kuelekea mikoa mbalimbali. Pia kuna barabara muhimu katika mkoa wa Manyara ambayo inaanzia pale Orkesumet kwenda Mererani. Tayari serikali ilikwisha kujenga kilomita 26 kwa kiwango cha lami Mererani mjini, na sasa imebakiza kutoka kilomita 112 ambazo zitaanzia pale Mererani kuja Orkesumet. Barabara hii ni muhimu kiuchumi, kwani inapita katika maeneo ambayo yanapatikana madini mbalimbali. Unaweza kuona sasa kwamba uchumi Wa mkoa wa Manyara na taifa kwa ujumla utafunguka pindi ambapo miradi hii itakamilika. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maono yake makubwa ya kuweza kufufua uchumi wa taifa hili kwa kuangalia miundombinu ambayo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa. Hayo ni mafanikio, lakini pia Mheshimiwa Rais amekuwa akitenga fedha za matengenezo ya barabara kupitia Wizara ya Ujenzi ili barabara zote ziweze kupitika wakati wote wa mwaka. Hivyo kwa mwaka wa fedha huu ametenga bilioni 11 za kuweza kufanya ukarabati na matengenezo mbalimbali katika barabara za mkoa wa Manyara. Katika barabara hizi au katika fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezitenga za matengenezo, makandarasi wanaofanya kazi hizi ni wazawa. Tuna makandarasi zaidi ya 35 ambao wako uwandani wanaendelea na kazi. Na kama hii barabara unavyoiona ya mlima huu wa Magara, Magara Escarpment, kazi inayofanyika hapa inafanywa na mkandarasi wa ndani. Hakuna mkandarasi wa nje hapa. Kazi ngumu namna hii, lakini mkandarasi wa ndani anafanya. Kumbe wakandarasi wetu tukiwaamini wanaweza wakafanya kazi kubwa. Na pia kutokana na mkandarasi huyu, wazawa wa eneo hili na maeneo mbalimbali wameweza kuajiriwa.
Kwa majina naitwa Bwana Kelvin Laxmidas, natokea kampuni ya Rocktronic Limited ambao ndo tumekabidhiwa ujenzi wa barabara hii ya kiwango cha zege ya Magara Escapement. Kwa ujumla napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa na imani na wakandarasi wazawa na kutukabidhi kazi kampuni ya Rocktronic ambao ni wakandarasi kutokea Moshi. Na kiujumla tumefanya kazi kwa awamu na hisi ni ya tatu sasa, na tumeshakabidhi awamu mbili na hii awamu ya tatu inaendelea. Na kiujumla mradi umekuwa na manufaa kwa wananchi wazawa kwa sababu umeweza kuwapa ajira takribani watu 100 wa kutoka maeneo ya hapa ambao ni mafundi pamoja na vibarua, na pia tumeweza kuajiri madereva na watu wote ambao wanahusika na utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo tunarudisha shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais na kamiti yake yote kwa kuweza kutoa support kwa kampuni za wazawa.
Mimi naitwa Emmanuel George Loluda, mkazi wa King'ori Kia, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuletea mradi huu. Kwa kweli tumenufaika, tumepata ajira. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais.
Na mkoa wetu wa Manyara pia tumeweza kuweka taa za barabarani ambazo zinasaidia kukuza uchumi kwa wananchi katika maeneo husika. Tumeweza kuweka taa za barabarani Babati mjini, Hanang, Mbulu, Simanjiro na tunaendelea kuweka Mererani na Kiteto.
Mimi naitwa Elias Elieza Kajuma, ni mkaguzi mwandamizi wa barabara TANROADS Manyara, lakini vile vile niko kitengo cha mipango, idara ya mipango, lakini nashughulika zaidi pia na kitengo cha usalama barabarani kwa maana ya taa, alama za barabarani na michoro ya barabarani. Lakini kwa leo tunaongelea taa za barabarani katika kipindi cha Mheshimiwa Rais alichokaa madarakani kwa muda wa miaka mitatu, ni kiasi gani tumeweza kuweka taa barabarani katika miji yetu, katika mkoa wetu. Mkoa wetu kuanzia Mama Samia alipoingia madarakani tumeweza kuweka taa 688.
Kwa maana taa 688 ni sawa sawa na kilomita 17.2 ambazo tumelenga zaidi katika makao makuu ya mkoa hapa Babati, makao makuu ya wilaya kwa maana ya Katesh, wilaya ya Hanang, Mbulu mjini, Kiteto na Simanjiro. Hivyo basi kwa miaka hii mitatu tumeweka kilomita 5.5 kwa maana ya kuanzia CCM pale roundabout mpaka hapo stendi ya Makatanini. Lakini vile vile tumeweza kuweka taa umbali wa kilomita 4.5 kwa barabara ya Singida kuanzia pale CCM na kilomita 1.1 kwa kuanzia pale roundabout na kuelekea Dodoma. Taa hizi zina manufaa mengi. Kwanza kiuchumi, watu wanaweza kufanya biashara usiku kucha masaa 24, kwa maana wamama lishe, biashara ndogo ndogo, wauza vyakula, matunda, wanafanya biashara tofauti na hapo zamani.
Kwa jina mimi naitwa Merina Exaudi Katemba, ni mfanyabiashara mdogo mdogo tu. Taa za barabara zinatusaidia sana pindi umeme unavoleta shida, hizi kwa kweli zinatupa mwanga mzuri sana barabarani. Pia tunapotembea barabara kutoka shughuli zetu kuelekea manyumbani mwetu, hizi taa barabara zinatusaidia sana.
Pia katika mkoa wetu huu wa Manyara tulipata athari za mvua ambazo zilinyesha kuanzia mwezi Desemba. Mvua zilikuwa kubwa kupita kiasi. Tulipata mafuriko ya maporomoko ya udongo katika wilaya ya Hanang pale Katesh mjini na kusababisha maafa makubwa. Pia barabara iliweza kujifunga kwa takribani masaa 7. Hivyo serikali kupitia Wizara ya Ujenzi tuliweza kuifungua barabara hiyo kwa wakati na huduma zilirejea kwa wakati. Hivyo tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua za mapema zaidi zinazochukua pindi ambapo maafa yanatokea. Napenda kupongeza Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kwa maelekezo yake kwa TANROADS katika kushughulikia na kutatua kero mbalimbali zinazosababishwa na maafa, kama alivyoshughulikia yeye mwenyewe alivyokuwa pale usiku na mchana katika kutatua changamoto ya Katesh. Pia namshukuru Naibu Waziri Mheshimiwa Injinia Kasekenya kwa kuwa naye alikuwepo mahali pale mchana na usiku kufanya kazi hii. Pia namshukuru Katibu Mkuu Ujenzi Mhandisi Balozi Aisha Amu kwa kuwa bega kwa bega katika kutatua changamoto ambazo zilikuwa zimetokea katika eneo la Katesh. Pia nachukua fursa hii kumshukuru Naibu Katibu Mkuu Ludovick Nduiye naye kwa kuwa tulikuwa naye pamoja katika shughuli hiyo. Pia namshukuru mtendaji mkuu kwa kuwa pamoja nasi katika shughuli hiyo mchana na usiku. Pia napenda kuwapongeza kwa maelekezo ambayo walikuwa wakiyatoa ambayo yalisaidia kuweza kufanya kazi ile kuwa nyepesi zaidi. Kwa kusema hayo, nipende tena kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake makubwa na kwa upendo wake mkubwa kwa wananchi wa Manyara.